Mimi naomba tu unisamee mpenzi wangu kwa hiki kilichotokea. Hakitajirudia tena. Kwa sababu sasa hivi nimeshajua wote wanatufanyia huu mchezo. Kwa hiyo nitakuwa nao makini sana. Nitajua vipi nitaishi nao.
Roster, kuhusu hilo wewe hata usijali. Mimi nimeligundua hili jambo kwa muda mrefu sana. Lakini sikutaka tu mwanzo kuongea chochote kwa sababu sikuwa na ushahidi wowote. Ila kuna kitu natakiwa ukitambue sana. Unatakiwa uwe makini sana na hawa mashoga zako ambao wamekuzunguka. Kwa sababu sio kila mtu kwamba anakutakia mema katika hii dunia. Kuna wengine ndio unaona hivyo. Yaani wapo kwa ajili tu ya kubomoa. Kuhitaji tu kwamba wewe usiwe na furaha wala mimi nisiwe na furaha. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Sawa. Sasa hivi yani sitamsikiliza mtu yoyote zaidi yako wewe. Yaani hata waniletee maneno gani, yaani wote waniambie nini, simsikilizi yoyote zaidi yako wewe mpenzi wangu.
Hey, sasa ule wako useme haitojirudia tena, alafu tena uanze kufanya mambo yako kipumbavu kama haya. Hata mimi mwenyewe nitakuwa na maamuzi magumu, hautakuja kukaa kwa mimi.
Nani wewe?
Fami anapiga simu.
Umeshaanza wewe na Fami wako.
Safi tu za kwako. Mimi nipo home nimetulia. Sawa basi, haina shida. Wewe sogea mpaka maeneo karibu ya nyumbani hapa, alafu mimi nitatoka nitakuja tutaongea. Sawa.
Yaani sasa hivi tumetoka kuongelea masuala hayo hayo. Alafu tena sasa hivi unapokea simu yake na unasema unaenda kuonana naye kweli?
Hamna. Najua ni kitu gani mimi nafanya. Kwa sababu kwa hichi ambacho kilichotokea hapa muda mchache uliopita, naamini kuna kitu chengine ambacho walikuwa wamepanga. Na ndio hichi ambacho Fami anataka kwenda kuniambia. Kwa hiyo hata usijali kuhusu hilo. Alafu sikia, njoo nikunong'oneze kitu. Sawa. Kwa hiyo kuwa na amani, sawa. Vipi?
Safi, kwema.
Kwema. Niambie, nimeitikia wito.
Mimi kilichonileta hapa ni kuja kukupa pole kwa yale yote yaliyotokea.
Usijali, ni vitu vya kawaida tu katika maisha. Kwa hiyo nimeshazoea na wala sina ugeni na hivi vitu.
Basi sawa, ila pia ningeomba company kwa siku ya leo. Tungepata hata stori mbili tatu kama hutojali.
Hapana, mimi sihitaji kampani yoyote. Kwa sababu nipo sawa na naendelea tu na maisha yangu vizuri. Kwa hiyo kuwa na amani tu, kama una shughuli zako unaweza kwenda kuendelea kufanya.
Hapana bwana, nakuomba kwa leo tu, yani tupate company mbili tatu basi.
Sawa, kwa kuwa umening'ang'ania sana, haina budi kukubalia. Basi sawa, tunaweza basi kwenda nyumbani.
Kwa nini tusiende nyumbani kwangu ndo kuna uhuru zaidi?
Hapana, nyumbani kwako itakuwa changamoto. Unajua tena mwanaume kwenda nyumbani kwa mwanamke inakuwa sio kweli. Lakini hata hivyo nyumbani kwangu pia pana uhuru sana kwa sababu Roster hayupo, niko peke yangu. Kwa wasiwasi wako nini?
Okay, sawa.
Sawa, tunaweza kwenda. Karibu sana Fami.
Asante sana.
Ungetumia kinywaji gani labda niende dukani nikakufuatia haraka iwezekanavyo?
Mimi nipo sawa kwa kweli.
Ah bwana, usinifanyie hivyo. Yaani uje nyumbani kwangu bila kunywa kinywaji chochote? Ah, sio kweli.
Haina shida. Kuwa na amani tu.
Basi ungekunywa hata maji. Yaani mradi tu uweke hata baraka kwenye nyumba yangu.
Sawa, kwa kuwa umetaka hivyo, hata maji pia nitatumia, haina shida.
Ah, sawa. Roster,
Abe.
naomba mletee mgeni maji.
Karibu shogangu.
Sogea huku mpenzi wangu.
Fami, unajua wewe ni mtoto wa kike alafu ni mzuri, una umbo zuri, yani unaweza kupambana ukampata mwanaume ambaye anayekupenda sana. Hizi tabia za kuanza kufitinisha huku, kuchukua maneno kukupeleka huku sio tabia nzuri. Haya, kwa mfano ndio tuseme kwamba hata huyu mimi na yeye tungeachana, wewe ungefaidika na nini? Kwa sababu mimi kama sikupendi, yani sikupendi tu. Yaani sio sababu kwamba tukusema mimi na Roster tuachane alafu mimi nikaja nikaanzisha mahusiano na wewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja. Kwa sababu kama moyo wangu haukupendi utaendelea hivyo haukupendi. Kwa hiyo mimi cha kukushauri, naomba hebu achane na hizi tabia. Mimi naamini huwezi kukosa mwanaume ambaye wewe anakupenda, akakuheshimu na mkafanya malengo yenu. Achana na maisha yetu, achana na mimi. Hata ikitokea siku mimi na Roster tumeachana, mimi sitoweza kuwa na wewe hata siku moja. Hicho kitu unatakiwa ukijue na ukiweke katika akili yako. Kwa hiyo kama kuna sehemu labda sisi tumekukosea au mimi nimekukosea, basi naomba tusamehe, ila ninachokuomba, kaa mbali na sisi, tuache tuishi maisha yetu kwa amani.
Ila shoga yangu wewe mbaya wewe. Yaani wanaume wote huko mtaani huko hujaona hadi umng'ang'anie mwanaume wangu. Mimi kama mwanaume kenye ndo akaka. Na wewe tena unataka tena hapa hapa jamani. Fami una dhambi. Alafu ndo shoga yangu wa pekee nilikuwa nakutegemea. Lakini mambo uliokuja kunifanyia. Ah ah. Jamani. Ila leo tumejua kumkomesha.
Mimi si nimekwambia, yani hapa kwa hivi tulivyo tulichofanya leo, lazima atakaa chini atajiuliza maswali mara mbili mbili.
Wewe kwanza hata hawezi kurudia tena.
Kwanza umekubali mipango yangu?
Ndio.
Umekubali?
Ndio maana nakupendaga.
Sasa sikia sasa. Jua hapa nilipo mimi nina njaa sijala. Na mimi hata siku ile ratiba zako zilivyo, yani unazunguka zunguka tu. Kwa hiyo hebu niambie kwanza unapika nini?
Unachokipendaga.
Kweli. Basi fanya mazingira, muda unaenda.
Sawa.
Fami, mbona nakupigia simu zangu upokei, meseji ujibu, shida nini?
Nisikize nikwambie Kijungu, kuto kukupokelea hizo simu zako na kuto kujibu meseji zako, hiyo sio shida muhimu ambayo hakutaka kujua mimi nina shida gani. Vitu vingine havikuhusu.
Sasa hapo wewe unafikiri mimi nawezaje kukuacha? Na wakati kila nikikuangalia na kuona kabisa kwamba upo sawa. Naomba uniambie tatizo, ili mradi tu niweze kujua kwamba nakusaidia vipi.
Ni kweli sipo sawa kama anavyosema, lakini chanzo kikuu ni wewe. Wewe ndio umekuja kuwa matatizo makubwa sana katika maisha yangu na maisha ya rafiki yangu. Yaani umenisababishia majanga sana. Sithaminiki kwa rafiki yangu, naonekana mtu mbaya. Chanzo ni wewe Kijungu. Unakuja unanipa misheni zako za ajabu na kuja kuonekana mimi mtu mbaya ambaye sifai kweli. Sarungy ananichukulia mimi msichana wa ovyo. Rafiki yangu mwenyewe anaona kama yani, fanya maisha yako, nifanye maisha yangu. Sipo huko kabisa kwenye misheni zako sasa hivi.
Fami, wewe ni mtu mzima sasa hivi una majukumu yako. Yaani usitaki kuniambia kwamba umeenda kufanya kazi ya kwanza ikafeli, unashindwa kufanya kazi ya pili eti unahisi kwamba itafeli tena. Sikia, mimi ninayo plani nyingine ya kufanya na tukalimaliza kwa wepesi sana. Kwa hiyo naomba unisikize mimi.
Okay, sawa. Mimi sihitaji plani zako wala misheni zako, ila nina sharti moja. Kama misheni za hela sawa, ila misheni za kuharibu mahusiano ya rafiki yangu sipo huko.
Mimi nipo tayari kukupatia kiasi chochote kile cha pesa ambacho kitakuwa kikubwa zaidi ya kile ambacho tulichokipanga mara ya kwanza, endapo tu ukikamilisha tena kazi yangu kwa mara ya pili. Fami, nampenda Roster na siwezi kumwacha kirahisi kama hivi unavyofikiria. So ninayo plani nyingine, naomba unisikilize, nitakupa kiasi chochote kile cha pesa.
Haitowezekana kakaangu. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu.
Yaani baby, sasa hivi nishaongea na wazazi na wamekubali. Kwa hiyo tunaweza tukaenda wakakuone wakufahamu na wewe.
Kweli. Yaani kiukweli nimefurahi sana mpenzi wangu kwa sababu yani nilitamani sana nijue familia yako. Kiukweli nina furaha ya kutosha na leo umekubali ombi langu. Ehe. Kwa hiyo lini tunaenda? Kwa sababu nina shauku kubwa sana la kutaka kuwaona wazazi wako.
Mimi naona siku mbili hizi twende.
Kweli? Karibu pita, mlango upo wazi.
Habari zenu?
Safi za kwako.
Salama. Samahani kwa kuharibia mazungumzo yenu, ila nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nimekaa nimejifikiria, nimejiona ni mtu ambaye mwenye makosa sana. Yaani naomba sana mnisamehe sana ndugu zangu. Ni shetani tu yule alinipitia. Na nimekaa nimegundua Roster ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa hiyo haikuwa na haja ya mimi kugombana na rafiki yangu kwa sababu ya vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa dhumuni la msamaha. Naombeni mnisamehe sana ndugu zangu. Haitojirudia tena kitu kama hichi.
Fami, kuwa na amani. Mimi tayari nimeshakusamehe na hata mpenzi wangu pia ameshakusamehe, kwa hiyo hatuna kinyongo na wewe. Wewe tu ishi maisha yako vizuri, na pia nimefurahi baada ya kuona kwamba umekosea, umekuja kuomba msamaha. Ubinadamu ndio unahitaji hivyo. Angalikuwa mtu mwingine angeweka kiburi akaona basi tu tukaishi maisha ya bifu, kitu ambacho sio kitu kizuri. Ila mimi nikupongeze sana, umetumia busara ya hali ya juu sana. Mungu akubariki sana. Sisi tumekusamehe.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Fami, hata mimi nimekusamehe. Uzuri ni kwamba umejua ulichokifanya na umekuja kuomba msamaha. Kwa hiyo kwa tuna amani.
Asante rafiki yangu. Okay, sawa, mimi sio mkaaji. Mimi nimekuja tu kwa lengo hilo. Nashukuru sana kwa kunipokea na kunisamehe. Kwa hiyo acha niwaache muendelee na maisha yenu.
Aha, subiri. Baby, mi naomba umsindikize rafiki yako. Hata hapo tu nje umsindikize ili jambo liishi kwa amani.
Sawa. Aya rafiki yangu Fami, ngoja mimi niishie hapa. Lakini kama nilivyokuambia, usije ukarudia tena. Ujue ndo rafiki yangu, alafu mimi nakupenda. Na yule pia nampenda. Kwa hiyo jitahidi.
Usijali rafiki yangu, kuwa na amani kabisa. Mimi nimegundua makosa yangu, ndio maana nimekuja kuomba radhi. Kwa hiyo tuishi tu maisha yetu kama zamani.
Basi baadaye nikipata muda nitakuja kwako kutembelea tupige story, maana nimemisi.
Wao rafiki yangu, karibu sana, nitafurahi kwa kweli.
Sawa.
Haya, poa.
Kwa hiyo wewe muda wote ulikuwa unakaa ndani huko unajiandaa, umejiandaa kitu gani? Ndio umejiandaa nini hivyo? Yaani hivyo ulivyovaa ndo kukaa masaa 20 huko ndani?
Basi naenda tu kwa mama yangu jamani.
Sawa, ila mimi unajua nina wasiwasi. Sijajua hata nikifika pale kwenu hata niongee kitu gani.
Wewe usiogope bwana. Twende.
Kweli? Basi tuwahi.